Waandishi wa habari, ningependa kuwajulisha kuwa mkoa wa Njombe kwa tarehe hii ya 20 mwezi wa 4 mwaka 2018 hali ni shwari, licha ya kuwa na tukio kubwa ambalo lilitokea tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018 huko wilaya ya Wanging'ombe, kijiji cha Igelehedza, kata ya Ilembula na tarafa ya Ilembula, kwamba mwanafunzi aitwaye Eric Hosea Mtewele wa miaka 6 Mbena, mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Igelehedza, alitoweka wakati anarudi nyumbani. Wazazi waliripoti tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2018 majira ya saa 7 mchana, na taarifa ilitolewa na mama yake mzazi aitwaye Jamila Nyese Msangu. Hata hivyo, katika ufuatiliaji baada ya siku mbili, yaani tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2018 majira ya saa 8 mchana, baba mtoto aitwaye Hosea William Mtewele alipokea ujumbe mfupi kwenye namba ya simu 0622 02 38 89. Baada ya kupokea ujumbe huo, alisikia sauti ya mtoto wake ikimwambia kuwa baba, tuma pesa ili nirudi nyumbani, huku niliko ni mbali. Hata hivyo, aliendelea kutumiwa ujumbe mwingine kuwa tuma pesa ndugu yangu. Baada ya tukio hilo, mzazi huyo alitueleza na polisi mkoa wa Njombe tulianza ufuatiliaji kwa kutumia njia mbalimbali hadi hapo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018 majira ya saa 6 mchana tuliweza kumpata mtuhumiwa aitwaye Koleta Mumbi Tunu, kwa jina lingine Chanda au Mama Wile, ambaye naye wakati huo alikutwa akiwa na mtoto wake mwenye umri wa miaka 2 katika kijiji cha Ilembula, katika kijiji kilichoko huko wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya. Binti huyo alikamatwa akiwa na mtoto huyo Hosea Mtewele, Eric Hosea Mtewele, na wakati huo baada ya kutuma meseji alidai 800,000. Katika mahojiano baada ya kumkamata mtuhumiwa huyo alidai kuwa pesa hizo alidai ili amlipe baba yake mzazi ambaye alikuwa anamdai mahari yake. Mtuhumiwa huyu tuko naye chini ya ulinzi, tunaendelea na mahojiano ili tuweze kuelewa chanzo halisi ya kudai hela hiyo na kumteka mtoto huyu ambaye kwa upelelezi uliofanyika ni mtoto wa jirani yake. Ndugu waandishi wa habari, hili ni tukio ambalo ni baya sana kwa wananchi, hasa wananchi wa Tanzania. Tunaomba sana wananchi wa mkoa wa Njombe, matukio kama haya wala sio ya kuweza kukubalika katika jamii yetu. Kitendo hichi ni kibaya na tunatoa wito kwa wananchi wote ambao wana tabia kama hizi za kutaka kuanza sasa matukio ya nchi za wenzetu, waendelee kutusaidia ili tukomeshe tabia kama hizi. Tutaendelea kuwashughulikia watu kama hawa na hatutawaacha waendelee kuendelea kujenga hofu katika jamii ya mkoa wa Njombe. Asanteni kwa kunisikiliza.